Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda. Naam, habari za leo ndugu mtazamaji, nataka nikuletee neno kwa kifupi ili tuweze kufundishana na kuelekezana mambo machache. Nitakwenda kusoma neno la Mungu linalopatikana kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili, kitabu cha pili cha Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9. Pasomeka hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Naam, ni habari za Mtume Paulo, alikuwa anawaandikia watu wa Korinto kwamba atajisifu kwa udhaifu alionao ili uwezo wa Mungu uwe juu yake. Kwa maana ya kwamba mtumishi wa Mungu, neno linatufundisha kwamba hata sisi watumishi mbalimbali, ambao ni mtumishi, ni mchungaji, ni mwinjilisti, nani, inatakiwa ujisifie udhaifu kuliko kujisifia uweza ulionao. Ujisifie udhaifu ulionao ili Yesu akukuze, ili uwezo wa Mungu ukae juu yako. Ingawa watu wengi wamekuwa tofauti siku hizi, wanapenda kujikuza. Akiwa na huduma kidogo tu anajikuza, anajikuza kupita kawaida, anamsahau hata Mungu ambaye amempa uwezo. Kwa sababu tunasema uwezo ulionao si wa kwako, ni wa Mungu. Hata kama ni elimu umepata, elimu hiyo si ya kwako, ni elimu ya Mungu. Sababu yeye ndo ameweka utashi, ameweka ufahamu, ameweka akili, ameweka ubongo, amekuumba jinsi ulivyo. Kwa hiyo sio uwezo wa kwako, bali unatakiwa ujisifie udhaifu ulionao ili uwezo wa Mungu ukae juu yako. Lakini ukitaka kujisifia nguvu ulizonao za kufanya kazi, za kuwa na elimu, za kufanya vitu mbalimbali, okay, Mungu anaondoa uwezo wake, unabaki wewe peke yako. Kuna wengine na watumishi akiwa na uwezo tu wa kufanya jambo la kukusanya watu wakaongea wakamkubali, tayari ameinuka, anamsahau Mungu. Kwa maana nataka kukuambia uweza ulio nao si wa kwako. Ndio maana Paulo anasema mimi nitajisifia udhaifu wangu ili uweza wa Mungu uwe juu yangu. Ili na wewe uweza wa Mungu uwe juu yako, lazima ujisifie udhaifu ulio nao. Usijisifie yale mafanikio ambayo unafanya, usijisifie kile ambacho unakuwa una uwezo wa kukifanya wakati huu. Kwa Mungu asaidie mtumishi wa Mungu popote ulipo, unapotenda kazi ya Mungu, uwe kwenye sehemu mimi yote unafanya, okay, uwezo wa Mungu ndio uwe juu yako. Udhaifu wako ndio upeleke kwa Mungu. Udhaifu wako ndio ujisifie. Usio unajiona kama wewe ni bora kuliko watu wengine. Ukiona tu na sauti pana tayari unajiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Lakini kwambia kwamba Mungu anafurahishwa na ule udhaifu ulionao, na yeye ndio hapo kwezo anapokuweka nguvu yake juu yako. Ndio maana anasema atawainua wanyonge na wale wenye nguvu atawashusha chini, kwa sababu nguvu zile ukijiinua zile nguvu Mungu anaziondoa, anakuachia udhaifu. Mungu akubariki, atubariki kwa ujumbe huu. Amen.